Anko.
Nafikiri sura sio ngeni kwako.
Ndiyo, wewe si mjomba wake Almani?
Mimi ni Ruba wa kwa Ruba mganda viumbe. Sasa leo nimekuganda katika mwili wako.
Unamaanisha nini yako?
Mjomba wangu anakosa amani mkiwa nyinyi katika mahusiano. Achana kabisa na mjomba wangu.
Lakini mimi nampenda Almani anko, mimi siwezi kuishi bila yeye. Kwa nini nimwache?
Unasemaje wewe? Unampenda? Mjomba wangu anakosa amani kwa ajili yako. Kwa hiyo unahitaji uguse udongo au huhitaji uguse udongo? Anakosa amani sana. Alafu katika hichi kijiji mimi ni mtu mbadi sana, ni mtu mbaya sana. Naweza nikakuondosha muda mchache tu.
Nimekuja kusikiliza wito wako mpenzi wangu.
Asante kwa kuitikia wito wangu. Nilichokuitia hapa ni jambo moja tu, kukuambia usinifuatilie. Sikupendi, sikuhitaji, wala sijawahi kukufikiria kukupenda. Kuna mtu ambaye ananikuna ndani ya moyo wangu. Pale nyumbani nisije nikakuona tena, ukaniharibia maisha yangu. Yaani nimekuja kukupa onyo na uzingatie kama sikuhitaji. Kuna mtu nampenda. Sijui umenielewa? Kwa sitaki tufuatiliane.
Yaani ujue bado sijakuelewa. Wandema, unajua ni jinsi gani ninavyokupenda. Alafu kumbe umeniita hapo niambie maneno hayo. Hivi inaingia akilini au unaniambia mambo yako tu ya utani kama kila siku?
Usichoelewa wewe kitu gani hapa? Mimi nawe kwanza tuna utani au nimepindisha maneno? Wewe ulichokuwa huelewi hapo kitu gani? Masikio yako yanapamba au? Naona nipotezea muda. Maana sasa hivi pia nina pii naye. Kwa hiyo samahani baba.
Sasa unaenda wapi? Wandema? Huyu amechanganyikiwa. Wewe Wandema?
Mama. Mama.
Be, unasemaje?
Mama, mimi natoka kidogo naenda kwa shoga yangu, kuna kitu naenda kuchukua.
Nilijua hilo. Yaani we kila siku kiguu na njia, nenda huku, ukirudi huku, nenda huku, ukirudi. Kwani ukikaa humo ndani mwenu unafanya nini?
Mama, mimi nikae ndani tu kila siku wakati nimeshakuwa mkubwa mama bana.
Toka ulipokuwa mdogo mpaka sasa hivi ushakuwa mkubwa. Humu ndani mwenu humu kimekuharibu nini?
Sikosi kitu lakini ndo mimi nachoka.
Hiari yako, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kama unalitafuta kivulini, utakuja kulila jua kali, peupe jua kali, kila mtu anakuona.
Yangu siku hizi umekuwa adimu sana, yaani umepotea kabisa kwenye upeo wa macho yangu.
Huenda ikawa nimepata jimbo jipya sasa. Kwa hiyo ikifika muda utajua kilichonificha nini.
Ila mimi sishangai sana kwa sababu mimi natambua kuwa mapenzi yametawala vijana. Ila mimi kuna kitu nataka nikuulize. Hivi wewe Banange unamchukuliaje?
Banange ndo nani? Na ana nini huyo Banange?
Waswahili aliwahi kusema kuwa mjinga usimpe maana, kwa maana ya kuwa kila kinachomaanishwa huwa ni fumbo kwa asiyekuwa mwelewa. Lakini utapokuja kunielewa nini namaanisha, muda tayari utakuwa umeshaenda mzee. It's too late bro. Lakini kilichokuambia kitia akilini, maana kile kilichomaanishwa kina maana.
Nisikilize, acha kuwa kama pomboo, kuogopa watu weusi eti wazungu alafu unawashobokea. Sasa ana nini? Ana kitu gani kikubwa cha kuogopewa? Twende kwenye main point basi ulioikusudia. So uletea habari sijui za mjomba wake Almani, sijui Banange. Banange ndo nani?
Kiupande wangu naomba ili tuliache, maana hata huyu ambaye namuongelea si mtu mzuri hata kidogo. Mimi nadhani wacha niwahi, ila nimefurahi kuonana na wewe leo, maana ulipotea kabisa kwenye upeo wa macho yangu.
Mwenzio nina mawazo, yani sielewi kabisa. Sina raha katika moyo wangu.
Mawazo gani hayo nawe? Kila siku mawazo wewe yasoisha.
Mwenzangu, yule Alman mimi sinampenda, si nilikwambia. Yani nampenda, sielewi hasa niishije bila yeye. Kinachonishangaza sasa, huyo mjomba wake, si unamjua yule macho macho yule.
Kanifata, kaniambia niachane, yani nisiwe na mazoea na yeye kabisa na Alman. Kinachonishangaza, kajuaje kama mimi nampenda?
Hapo sasa. Au wewe Alma nilimwambia wewe?
Mi nilimpigia simu, kusema ukweli, nilimpigia simu lakini sijamdokezea kama namfanyaje, kama nampenda.
Nampenda.
Nilimwambia tu mimi napenda tu nikuone hivyo hivyo, lakini sijamwambia, lakini anitolea maneno makali.
Kinachonishangaza yule baba akanitolea maneno makali. Kaniambia kama utaendelea kumfuatilia Alman, basi sijui nitafukiza udi wa sanda. Yani kaongea maneno sijamuelewa, lakini maneno makali. Kwa hapa yani mwenzangu nishauri nifanyeje? Lakini usije ukanishauri nimwache, siwezi.
Cha kufanya hapo mimi ninachoona cha kufanya kabisa, wewe mfuate Alman, usimpigie simu tena, wewe mfuate hivi hivi, mfuate umwambie.
Nimfuate moja kwa moja, we si atanipiga mimi.
Huyo mjomba wake hajanifuate na mie.
Sasa atakupataje na wewe? Najua wewe hupendi maendeleo yangu, una roho mbaya. Kwa sababu kitendo cha kumfuata tu kumwambia mimi nampenda wewe kinakushinda, eti unamuogopa mjomba wake.
Sasa
Mjomba wake atakufuata wewe vipi sasa? Kwani wewe ndo unampenda huyo Alman, si mimi ndo nampenda?
basi haya nitaenda. Mtume.
Asante, ndio maana nakupenda shoga yangu.
Naenda tu kwa we, lakini naogopa shoga yangu. Namuogopa huyo mjomba wake mie. Hey.
Usimuogope bana.
Taenda.
Asante. Kwa hiyo shoga yangu, ngoja mimi niwahi nyumbani. Maana mama huyo nimemwacha anaongea tu, hataki nitoke. Unamjua mamangu.
Namjua.
Ngoja nimuwahi asije nikamkasirisha bure.
Haya, karibu.
Haya, bye.
Nafahamu kila kitu juu ya mahusiano yako ya mapenzi. Mapenzi ni mapenzi kitu gani? Eh? Mimi kama mjomba, mimi kama mzazi, Na nimevaa ujoa kama mama mzazi. Basi nakushauri achana kabisa juu ya mahusiano ya mapenzi. Mapenzi nini? Mapenzi kitu gani? Hivi vitoto vya 2000 hivi. Unakaa unafikiria wana nini? Tafuta maokoto. Maokoto ndio kila kitu. Achana kabisa na hayo masuala ya mapenzi.
Mjomba, najaribu sana kukufahamu lakini sijakuelewa. Hebu tafadhali naomba nifafanulie.
Utanielewa. Alman, siku moja palikuwa na sahaba. Yule sahaba alikuwa na shamba lake chafu sana. Basi yule sahaba akaliunguza lile shamba lake. Basi ile shamba likaungua. Katika kuungua, hajui kati ya lile shamba palikuwa na gogo kama hivi. Lile gogo likawa linaungua, linaungua, linaungua mpaka likaishia katikati. Basi yule kiumbe akatamka maneno haya: yamani arani bibadi makani Allahu rabi la taasani. Basi lile gogo likazima. Baada ya kuzima, siku ya pili yule sahaba kufika tu pale, akalichukua lile gogo. Kumbe hajui ndani yake palikuwa pana kiumbe apanaishi. Funza.
Mjomba Banange, narudia tena, unaendelea kunifungafunga, sijakufahamu, umenitoa katika usingizi, sijaelewa ni kitu gani ambacho nazungumza. Kikubwa tu nimesikia mapenzi, vitoto vya 2000, lakini bado sijakuelewa ni kitu gani hasa hasa ambacho unachonimaanishia mimi.
Nakwambia kama mimi ni mjomba wako, kama mimi ni mama mzazi, basi achana kabisa na maswala ya mapenzi. Mapenzi ni kitu gani?
Mjomba, nina umri gani sasa hivi? Eti mjomba, mimi siko na miaka 8, sawa? Nina miaka 26 mpaka sasa hivi. Iweje uniite ndani nikajua na kuja kuzungumza kitu cha msingi na cha maana? Nafika hapo na niambia maswala kuhusu mapenzi. Unanifuatilia sasa hivi na umri ambao niko nao? Eti hebu mjomba basi kuwa mstaarabu, au umechanganyikiwa, umekosa hela ya kijio leo? Kama umekosa sema nikupe. Usiwe unaniita hapa nimechoka, umenikuta nimelala. Nafika hapo nazungumza kuhusu habari za mapenzi. Mjomba, mimi nafikiri itakuwa umechanganyikiwa, na siku ya pili sijirudie tafadhali.
Alman,